Guys, Diana Bahati ameweza kupost video alafu tena akaitoa kwa social media, alafu watu wakaanza kucomplain. Watu wanasema hawajui hiyo makosa because hukuenda boarding school ya boys. I personally, I went to a boys boarding school. So mi najua chenye huanga ina happen ukikuja kufanya kitu yenye Morgan alifanya na Diana Bahati akaweza kuipublish kwa social media. Wadau, parents, kuna kitu inaitangwa snitch. Snitch ni msaliti. Ukienda sijui payuka payuka huko, oh, unajua shule yetu kuna wale wasio walikuwa wameplan kufanya kuchoma dom. Watoto wako na smartphone wataona hii. So ukirudi shule utaweza kuipata vipo right because ilikuwa inafanyika hivi hivi, ndivyo wasaliti they were being treated back in school. I went to a boys school. Kuna mtu amesema, "Oh, but you know time have changed." No, time has not changed. What are you saying? Lenana school? That's so funny. It's so funny. Diana alifanya makosa yenye a lot of women are not knowing. But wale mademu waliendanga hizi top tier boarding school wanajua hii mambo ya boarding. Ukishapatikana ukiwa msaliti in a boy school is a tough. This jamaa hata hawezi survive shule. Wasaliti hata huanga wanafanyiwa mambo zenye wengine hata unasikianga kwa TV, sijui alipoteza maisha yake, sijui things happen. Nyinyi mnataka kuargue in a social media way ni kama mnaishi dunia ingine. No, come back to reality. Hiyo video Diana alipost, it is so bad. It should not have even been on social media. You can talk with your kids, mnaweza ongea alafu akuexplainie chenye ilikuwa ina happen. Hiyo ni fun, but kuiweka kwa social media, wale watoto wengine waione, watarudi wakijuanga kale kamsee ni kamsaliti. Kuna watu wamesema, oh, basi akionekana kaa atakuwa bullied, si wataenda waambia principal na principal atapunish hawa watu. Okay, what if I tell you that huwezi punish watu ambao huwajui? Because jioni stima huanga zinazimwa. Msaliti anavamiwa akiwa amelala, anafanyiwa ile kitu, ile trauma utawekea huyu mtoto, ile lawama utawekea huyu mtoto. It is so bad, so bad. Mimi nasikia watu because watu wa day school mumetusumbua hizi for the last 2 weeks. I have to say it because you do not understand what goes in boarding schools. Ndio ulikuwa unakuta wana complain, hey, why the CCTV in the dormitory? You do not know, you don't know anything. Ndio hawa sasa wana complain. Mi sioni mistake ya Diana kupost hiyo video. Hao madoanzi, the same doanzi. Oh my God. They do not know. Boarding school inakanga kaa prison. Ni kama umetumwa vita Vietnam. Hauwezi elewa. That is the thing. Mimi hata nikikaa hapa nikupreachie, you will never understand because you have never been in the situation. So wewe mwenye unashinda hapo kusema, oh, but you know Diana is right. No, she is not. She is wrong. Na ndio maana maybe Bahati alikuja jioni akauliza, hey, mbona ukaposti hiyo video kwa mtandao? Why did you do that? Because unajua Bahati hako hapo kushinda akiangalia zenye video zinapostiwa. But wakati aliona ama akapigwa na wasi wako akauliza, hey, your wife mbona amefanya hivyo? Kwani anataka kukumalizia mtoi? Because boring haijaisha mashule. Ati nitaenda kuambia mwalimu, alafu then after ushaambia msee moja, other people wataishi kuona huyu jamaa kama msaliti. Alafu then Morgan ili aanze kujiprove yeye sio msaliti, ataanza kufanya mambo ambazo hakuwa anafanya ama mambo ambayo Utaanza kumpata maybe anashikwa akivuta bangi everywhere in that school, ili aonekane, "Oh, mi sikuangi msaliti, mi si ula msenzi." That should not happen. So you should shut up. I have seen a lot of women saying, "Oh, that thing is no." Shut up. You do not know anything. You need to shut your mouth because mmekuwa mkiongea sana something that should not be even been talked to. "Oh, you know this situation." My guy, nyamaza. You do not know the harm you are causing to that particular boy. Wase wengine wanakuanga na smartphone but sijuangi ni za nini wanakuwa nazo wakifanya social media. I don't know. Huu mtoto ataenda kupitia hell. Ati mzazi wake anamu interview alafu anaichukua kama content, hiyo video anaiweka kwa social media. "Oh, son, can you tell me what was happening in the school?" And then Morgan akos, "You know, sisi tulikuwa tumeenda hike, alafu kuna hawa watoi. Ah, unajua kuna wale wase wa form 4 akina Brayo. So unajua Brayo aliingia alafu akasema, "Ah, leo lazima kashike, leo lazima tuchome dorm." My guy, huu jamaa akirudi hiyo shule itakuwa hell. Namaanisha hell kama kwa shaitani, because hata ipata hizi wase wakirandi hivi, walimu watakuwa wakijiuliza, "Z, who is this particular guy? Ulikuwa umeenda kutuchomea huko nje?" Because your parent is a celebrity, anajulikana Kenya mzima, so you have the guts to even do a video about that. You know what, guys? I think some particular people need to shut their mouth, not to type anything on social media. I think so. Because ile harm wamefanyia huu mtoi anaitwa Morgan, it will not be the same again. Alafu saa hii unajua saa bloggers wanatembeza hizo video, zishaanza kucirculate. Sasa wameanza kumake the matters worse. Yeah. So the only thing you need to do is to make Morgan a weak guy. What Diana you need to do is do a video and apologize to the boys of Lenana. It will save your son. Yes, utaona kaa ni kitu mbaya unafanya, but at least itasaidia mtoto wako anza kugrow in a healthy way. Just apologize to the boys of Lenana School. Do a very simple, because when you circulate even the what, and people will be like, "Oh, I see your mother did that particular thing," but usirudie hiyo ubombo. Alau jamaa atakuwa easy na maboys akirudi shule, and it will be simple. You know, there is some particular paths you do not cross in boys boarding school. You don't get it. Okahaha.